Nadhani mmeona kitambaa chetu. Kitambaa chetu ni Preservation number 1. Ni kitambaa ambacho kama nilivyosema jezi anaivaa Arsenal, Barcelona, Man City ni sasa na jezi anavaa Simba Sports Club, kwa sababu ndio jezi ambayo ina viwango vya kimataifa. Kwa ukiangalia kuanzia ile fabrics ambayo imetumika kutengeneza kile kitambaa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nilivyoona nikaona okay, ni kitambaa plain, lakini najua jezi yetu ina patterns ambazo nadhani mmeziona. Jezi zipo nadhani mmeiona. Yes.
Pattern hizi na zile ambazo zilikuwa zimekuja kuna namna zina utofauti.
Ni very different. Yes, nazungumzia patterns ya kitambaa chenyewe ni tofauti. Ile ni kitambaa cha kawaida na hata zile mock-up zake unaweza kuona ni tofauti. Distance kati ya logo na logo ni tofauti. The quality of the logo. Nimezungumza sisi jezi yetu sasa hivi ukiangalia logo zote za pale mbele zile unazoziona, unaona logo ya Simba Sports Club ni 3D, ile ni rubber. Ukija logo ya Mokora ni rubber. Ukiangalia logo ya Diadora ni rubber, JAYRUTY ni rubber. Yani kitu ambacho utafua, utapiga pasi, utakaa nacho kwa muda mrefu bila kuweza kubanduka wala kuharibika.
Labda pengine ulifanya utafiti na kuchunguza ilikuwaje mpaka zikapatikana, na uchunguzi wako umekupa majibu gani na nini umejifunza kwenye sakata hili katika mwaka wako wa kwanza wa kibiashara?
Naomba hilo swali nisiweze kulijibia kwa sasa kwa sababu factors ziko nyingi, kwa sababu kwenye mchakato wa jezi una mambo mengi. Kuna siku watu watahitaji waone logo placement, kuna siku watu watahitaji waone inavyokaa. Yaani kwa kuna mchakato mwingi sana ambao ndani yake. But ni mwaka wa kwanza, mara ya kwanza changamoto zinakuwepo, na vile vile kuna mtu anaweza akafanya hivyo upinzani wa kibiashara, kwa sababu kama tunaingia sokoni kuuza bidhaa moja na mtu anaweza kaja kukupreempt ili kuharibia biashara yako, lakini uzuri wenyewe kizuri cha jiuza na kibaya cha jitembeza.
Unadhani ni mbinu ya makusudi labda ya wapinzani na watu ambao wana nia ovu na wewe?
Mimi ni mfanyabiashara wa muda mrefu, so naelewa mbinu za kibiashara. Kuna mbinu safi za kushindana na kuna mbinu ovu za kushindana, so naelewa. So
Mwitikio unakupa hamasa kiasi gani ikiwa ni mwaka wa kwanza?
kiukweli mwitikio ni mkubwa, na hii inanipa moyo, na hii niseme kweli kwa wanasimba kwamba wanunue jezi original. Tumejaribu kuleta vitu ambavyo ni tofauti, tumejaribu kuweka bars, tumejaribu kuweka njia ambayo wanasimba na wapenzi wa michezo nchini wanatakiwa wafuate, kwa sababu unaponunua jezi original unaisupport klabu yako, unasupport nchi yako, unasupport mashabiki wa timu yako. Leo hii wanasimba wanategemea kupata mambo makubwa sana kutoka JAYRUTY. Sisi tuliahidi vitu vingi na tunaenda kufanya, si ndio? Lakini kama mtatuangusha katika jezi, kukaenda kununua jezi feki, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuihujumu klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu tunategemea kufanya biashara vizuri na tufanye yale yote ambayo tumewaahidi.
Bado kuna miaka mingine minne mbele.
Yes.
Nini unawaambia wanasimba, unawaahidi nini?
Wanasimba kwanza wafurahie. Sisi ni watu ambao kwanza hatupendi kuongea sana, tunapenda kufanya vitendo. Tunataka kuleta kile ambacho Simba inatarajia kutoka kwetu. Tuliahidi tukasema mwezi wa 10 tutaleta basi. Ni kweli tutaleta basi zuri la kisasa mwezi wa 10 mwishoni itafika hapa. Lakini haya yote yanakuja kwa sababu gani? Yanakuja kutokana na hii engagement ambayo tuko nao sisi na Simba, kwamba wana Simba wanapotusupport katika bidhaa zetu, basi na sisi tunawasupport wao zaidi na zaidi na zaidi. Tunarudisha kile ambacho tumekipata out of their support.
Wakati unakabidhiwa hii tenda na umeshinda hii tenda, moja ya ahadi yako ilikuwa ni, ahadi zako zilikuwa nyingi.
Yes.
Moja ya ahadi yako ilikuwa ni kusajili mchezaji, kuleta basi, dirisha la usajili linaenda ukingoni kufungwa na nafikiri mwishoni.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Umesha kabidhi na umeshaleta ile ahadi yako ya mchezaji?
Kiukweli bado ahadi ya mchezaji na wote mnafahamu, na nyuma ya pazia kuna kazi kubwa sana inafanyika, mnatakiwa kuelewa, si ndio? Kazi kubwa inafanyika na najua wachezaji wazuri wana mambo mengi ndani yake. Kuna mikataba, kuna nini, kuna vitu ambavyo viko ndani yake. We are trying our level best. Mnaenda mnakubaliana hiki, mnakaa siku mbili imebadilika, mnaenda. Kwa hiyo wanasimba naomba wakae mkao wa kula na watu waamini JAYRUTY. Tutaenda kufanya hicho ambacho nakitaka. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Jamani, mwenye maiki mpenzi TV.